Tujue afya za wachezaji ambao hapa katikati walikosekana kwenye mechi za ligi. Hatukumuona Max, lakini vipi goalkeeper mwenyewe Diarra, maendeleo yao yapoje kuelekea mechi hapo kesho?
Amekuja Diarra wa mchongo.
Na ndio maana hapa tumekuja na Maxi Mpia Nzengeli yuko hapa na tunaye Djigui Diarra screen protector.
Diarra.
Lengo la kuja hivi ni kuonyesha kwamba wachezaji wetu wako tayari.
Okay. Ndio.
Yaani lengo hata ya hii outfit tunayo tumeivaa leo hapa ni kuonyesha kwamba players wako tayari na wametuhakikishia kwamba nendeni na ujumbe wa kuwaambia wanachama na mashabiki wetu tuko tayari, tunawahitaji Benjamin Mkapa. Kwa hiyo tukawaambia wenzangu, sisi sasa tuvae tukiwawakilisha wachezaji wetu ili wanachama waone kwamba sio kwa maneno, kwa vitendo kwamba watu wako tayari.
Ndio.
Hizi jezi shaka, hii ni ya Job mwenyewe. Hii unaiona ni ya Dickson Job mwenyewe.
Lakini Ali.
Yenyewe nimeona namba 5.
Sawa. Nimeona.
PBD yenyewe kabisa.
Lakini kwa nini umevaa kapteni Job wakati kapteni mkuu ni Mwamnyeto?
Maana yake swali zuri, lakini nimechagua jezi ya nani?
Ya Job.
Ya Job. Ni kapteni msaidizi na yeye ni kapteni. Kwa hiyo ningevaa Mwamnyeto ningeweka.
Aha.
Ningevaa ya Job ningeweka. Unamjua kapteni watatu wa Yanga?
Watatu.
Unamjua.
Watatu Maxi.
Sasa fuatilia. Ongeza sauce. Ongeza vyanzo.
Vyanzo vyake vidogo.
Ongeza vyanzo. Alafu tukujibu swali lako nyongeza. Mwamnyeto anavaa XXL. Mimi ningeingiaje?
Aha. Hapo sawa, hapo sasa nimekuelewa. Kwa sababu umesema umevaa yenyewe.
Yenyewe yes.
Yenyewe. Hapo sasa nimekuelewa.
Yaani hii nimeenda kwa players.
Labda hapo kwenye XXL ndo nimekuelewa.
Kwa yes, wakanipa bana hii nenda nayo.
Ungeogelea tu. Kwani kuna shida?
Ungeogelea? Hapana. Kwa hiyo tuko hapa na yaani Yanga na makapteni wanne.
Lakini
Hao wawili sasa watafuta vyanzo.
Sawa,
ongeza sauce
Ongeza
haina shida.
dada.
sauce.
Haina shida.
Bila shaka hapo wana Yanga wameshafahamu wachezaji wote wako tayari.
Kasoro Clatous Chota Chama ambaye yeye alipata jeraha la mkono kwenye mechi ya Mazembe.
Kasoro la mkono, okay.
Daktari ameshauri ni 50 kwa 50. Angeweza kutumika kwa timu nyingine ambazo zina umaskini wa wachezaji, wangeweza kumpa hata ogo. Chama akaingia nao. Lakini sisi tuna utajiri wa players. Ikiwa 50-50 tunaangalia usalama wa mchezaji kwamba msimu ndo kwanza unachanganya, tupo katikati hapa. Kwa hiyo tusije tukamuingiza mchezaji alafu akapata madhara ya muda mrefu. Kwa hiyo tukaambia Chama pumzika baba, pona. Watakuja hapa, tutakwenda Mauritania na Al Hilal, kuna mechi hapa dhidi ya MC Alger ya nyumbani tutacheza.
No.
Wa pili ni Kouassi Attohoula Yao, na yeye yuko 50-50. Ana jeraha kidogo, yani bado ana maumivu kwenye sehemu ya goti. Tumemtibia lakini bado anasema anasikia maumivu. Angeweza kucheza, lakini kwa sababu tuna utajiri wa wachezaji, tuna Shomari Kibwana kutoka milimani, Chief Kingalu, milima ya juu kabisa Waluguru. Tukasema na wewe yao, hebu pumzika. Mwachie Kibwana malizie hili jambo. Kwa hiyo hawa wawili naweza kugarantii na kuwaambia rasmi mashabiki wa Young Africans hatutakuwa nao kwenye mechi ya kesho dhidi ya TP Mazembe.
Crown Media. Crown Media. Hapa ni nyumbani.